Pambana, wanajituma, tuzidi kuwapa muda, muda bado sana. Hii ni mechi ya 5 leo, hatujapoteza hata mchezo mmoja. Pia bado kipa wetu yuko vizuri, hajafungwa hata mechi moja. Kwa hiyo tuzidi kuwapa muda, tusiwape pressure wachezaji wetu. Huu ndio mwenzi wetu tunaanzaga mdogo mdogo, hatuna haraka, hatuna tatizo. Mwishoni kwenye mahesabu ndio tunapokutana.
Ibrahim Ajibu amerejea katika kikosi, tunaona ile pira biriani amezidi kulinogesha pale kati mpaka watu kwa hivi sasa wanaweza kumsahau Chama. Labda unazungumziaje labda kiwango alichokionyesha leo Ibrahim Ajibu Mwigomba?
Ndio inapokuwa siku zote, mtoto wa kwanza huwezi kila siku kwa mtoto wa kwanza, lazima azaliwe wa pili. Huwezi kumtegemea mtoto wa kwanza anakuwa anaenda kwa mume wake yule. Kwa hiyo lazima tumsubirie wa pili. Kwa hiyo Ibrahim Ajibu karudi kwenye kiwango cha 100%. Yaani yuko vizuri.
Si yule Ibrahim Ajibu wa Yanga.
Sio yule Ibrahim Ajibu wa Yanga yule. Yule ni Ibrahim Ajibu wa Simba Sports Club tangu enzi hiyo yuko Simba B. Ndio Ibrahim Ajibu yule.
Ushindi huu wa Mbinde kwa upande wako unadhani hawezi kuwa hatari sana kwa upande wa Simba?
Siku zote mwanamume lijali anamaliza mwishoni, apigi KO. Mwanamume lijali apigi KO. Anaenda dakika 45. Mwanamume lijali dakika 0 tu haiwezekani. Mwanamume lijali lazima asipige KO. 12. Lazima atoke 12.
Mashabiki wa Yanga sasa hivi wanakutazama, unawaambia nini?
Tunawaambiaje sisi huu ndo mwendo wetu tuliouzoea, afu hatuna haraka. Tatizo hajazoea mambo, wanaona kama wamepata kitu limbukeni. Wamepata vitu ambavyo hawajawahi kuvipata siku nyingi. Sisi tunavyo mwaka wa 4 huu na bado tunavyo, viko vingi tu. Tupeni muda jamani, mashabiki wa Simba, wapeni muda wachezaji wetu. Mnavyowasema vibaya, wanapaniki, wanashinda kucheza fomu ya Simba. Tuwape muda, watacheza vizuri, timu iko vizuri, haina kichochote kibaya.
Unadhani timu ya Simba ina haja ya kutafuta kocha?
Kocha lazima atafutwe kwa sababu yule alikuja kocha kwa ajili ya mambo muhimu, mechi za klabu bingwa. Kwa hiyo kocha mkuu lazima atakuja. Muda bado, tusubiri muda.
Namna ambavyo umeutazama mchezo wa leo.
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Siku ya leo tumetoka salama na nilisema mapema kwamba leo furaha ndio inaanza katika nafsi za Watanzania, hasa watu wa Simba Sports Club. Na kwa kila siku tunasema kwa sisi Waislamu au sisi kwenye lugha ya Kiarabu tunasema manjada wajida, manjada wajida, yani kwamba hakuna kitu kinaweza kikashindikana katika hii dunia. Mwenyezi Mungu anapopanga lake basi anaweza, na imetokea leo. Kwa hiyo wao wote wanaoibeza Simba Sports Club, wanaoongea vibaya kwa ajili ya Simba Sports Club, mimi nawaambia Simba sio timu mbaya. Simba ni timu bora Afrika. Simba ina nguvu, na ndio maana unaona ndani ya dakika 90 inakutafuta na inapata ushindi. Leo tumeanza kazi.
Sababu ya Ibrahim Ajibu ambayo imekwenda kuleta matokeo chanya kwa klabu ya Simba, unaionaje kwa sababu hajacheza muda mrefu?
Mimi nasema kitu kimoja, Simba ni sawa sawa na mti ya matunda, kila mti mtamu, ila unabadilisha ladha tu. Umetoka mchungwa umeingia mchenza, hapo tumebadilisha ladha tu. Ametoka Bernard Morrison, ladha ile ile, ladha nyingine, lakini ameingia Ibrahim Ajibu. Ibrahim Ajibu anaonyesha kwamba yeye yupo na bado yuko fundi na kazi imeanza. Kazi imeanza.
Kadi nyekundu ile inasemekana kwamba inawezekana ni kubebwa kwa upande unaonaje?
Kadi nyekundu inawezekana, inasemekana ya kubebwa. Hayo macho yako wewe mwandishi na maono yako, lakini refa, kamisa na wachezeshaji wote mchezo wameona ile ni kadi nyekundu halali. Wasikilize wachambuzi wanafiki katika media, nao wataongea hivyo hivyo kwamba kama wao ni wanafiki, nao wataongea hivyo hivyo. Agwe mwanagwe mwanagwe. Agwe mwanagwe mwanagwe. Funga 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 Simba ya sasa. Hatuogopi mapambano, hatuogopi. Agwe mwanagwe mwanagwe. Yanga.